Like you go to her life.
Aya, mmesikia? We know each other in person. In person. Nani alikuwa anamjuaga Nyako in person? Si ni mimi woi. Tena anasema I always go on her live na join like nothing has happened. Na maisha inaendelea. Nimeuliza mlikuwa kwa hiyo live yake asubuhi, ilikuwa ni asubuhi I think. Alisema yes, ako 46 years old, ako na msichana ako 18 years and ali lost baby 2018. Then apparently, ngojeni nionyeshe another thing.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hizo shasha za mahindi, za miwa, hajui kufunga mdomo, mdomo inawasha. So kwanza hao umeenda kwa hiyo kikundi, umeenda kina Charlotte, they're going to finish you. Those are the women wenye wamejivalia ngozi, wamejivalia ngozi ya kondoo, wamejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Hata Charlotte mwenyewe akiomba, unaona huyu hapa, huyu mama ni sosara, usiku anapiga mabati na michanga huko kwao. Sosara. Mimi wacheni niwaambie, mimi ni nabii Isaya, naongea kupitia unabii. Hata Charlotte ukimwona akiomba maombi hayaendi juu, yanaenda chini. Kwani nyinyi huwa mmefunga macho? When Charlotte is praying, macho zake zinaangalia wapi? So ukiomba unaangalia juu ndio maombi yafike. Kwa nini Charlotte macho yake yanaangalia chini? Yeye ananikalianga sosara. Hao ni watu wakiingianga, wakienda huko kwao wanavaa animal prints zenye ambazo ziko na mikia, waende watusumbue kwa na mabati kupiga mabati. Charlotte flies like ama butterfly. Wewe unaenda umejishikisha sisi. Yaani unaenda ukaingia kwa wamama wenye ambao yani hata hawamjui Mwenyezi Mungu, wana pretend. Wamama wameishi wamechoka na maisha. Hakuna mganga hawajui. Hakuna. Kwanza hao timu wamekushika hao ndio wanakumaliza sasa. They are going to finish you. Charlotte mwenyewe alipatia ule msichana ule alikuwa anaongea da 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 da. Akampatia ule mtoto wake. Ule msichana kumbe amepigwa no plant ya forever ever amen. Alimfukuza kwa sababu ashiki mimba. Niambie wewe ni mtu anamjua Mwenyezi Mungu. Unataka mtoto wako ashikishe mtu disabled, amshikishe mimba. Hata uone aibu, Mwenyezi Mungu hata hapendi hiyo kwa sababu you want to take advantage of that girl. Kiasi yakwa. Huyo mtoto disabled ataleaje mtoto? Na yeye mwenyewe yataka care. Shut up. Nini nyinyi msijaribu. Sasa mimi nimemalizana na hiyo kwa sababu sitaki kuongea sana. Nataka nimeuliza Ochot ni nani? Nataka muandike pia nyinyi hapo msiniletee. Usikii Eve alimsengenya ananuka mdomo. Nani ananuka mdomo? Charlotte. Ai, mimi nataka kutrend na jina Eve. Kai mwadhani. Toga. Eve wewe ndo utatrend na jina nyoka. Haya. Sasa wacheni niwaambie. Jamani, mpande pia mnipatie nini, mnipatie support. Support ya kuwa nataka tuongee hii story. This is deep now. It needs spiritual invention. So may God Almighty Protect me, nitangulie kwa hili jambo na mtakuja kuniambia. Amen. Mnakumbukaga Ochot husema ni rafiki wa karibu sana wa Nyako, sana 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 sana. You remember? Eva Kende yuko wapi hapa? Eve Kende yuko wapi hapa? Eve Kende yuko wapi hapa? Ni mwanze kabla hata sijaenda kwa nani? Kabla sijaenda kwa nani?
Huyu Eve K ni yeye. Kuna mtu anajiita manager wa TikTok. Eve K ni yeye.
Tuwaseme. Tuwaseme haraka. Haya. Chochote ni kolo.
Kolo.
Eve Kende ni Jennifer, okay. Haya. Sasa mnasema Nyako amefungwa leo. Sasa amefungwa leo, sasa tumalize. Aje sio Ochot ni nani? Ama atanizoom, mwambie anizoom.
Zoom. Ana Zoom.
Ana zoom. Okay.
Yeah.
Sasa sikiza Nyako, this is for you. Unakumbukaga nani?
Hi, hebu tusaidie. Ehe, endelea.
Unakumbuka Ochot amekuwa akisema ni rafiki yako wa karibu sana. Sana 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 sana. Hata mshai meet, mshai kula pamoja. Yani you are very close, mmekuwa paka pamoja. Alafu, hey, Mungu nisaidie jamani. Nasikia Roho Mtakatifu ananipanda. Alafu alikuwa anasema anakugift na you are na her real account. You even share platform pamoja. Me, I have the recordings by the way. Sasa sijui Tifi utaanza kuziplay one by one nikikumbusha watu. I have plenty of them. Unajua ukileta chai unakuja na receipts.
Send them my way.
Let me send them your way.
Kabiti.
Mnakumbuka siseme ni nani alafu ndo tuanze kutoa hizi video. Sivyo? Eh?
Nakumbuka hiyo story akisema hata yeye mwenyewe tulikuwa tunamwambianga, hata mimi napendanga kumwenjoy kumwambia so ukuje na hiyo account yako ingine ambao unasemanga wewe ni big gifter, ukuje utu gift. Like hata mimi mwenyewe nishaimwambia hivyo Ochot sarcastically. Like so mara mob.
Yeah.
I have an account and I'm a very big gifter.
Yeah. So, mimi mpaka watu nakumbuka the kina Diana walikuwa wakisema Ochot ni Nyako because the things zenye Ochot alikuwa anaongea ni mtu mwenye ambaye like ako kwa familia to an extent watu wakasema ni sister yake Brenda. Brenda ndo anatoa hizo siri, kumbe it was not Brenda, it was not Nyako, it is Minwoi. Minwoi is Ochot for you guys. Nyako amekuwa akisumbuliwa na Minwoi. Mnakumbuka ile picture bahati mbaya iliflip? Ngojeni niwatumie hiyo picha. Ile picha iliflip. Angalieni kama usi Minwoi.
Akaweka green screen.
Wakati aliweka green screen, alikuwa amevaa
Akatokea mbele na miwani.
miwani zake na wig zake.
The baby. Na unakumbuka alikuwa akipiga Nyako vita akisema anatetea rafiki yake mwenye yake.
You made me lose a baby. Yeah. Yeah, I'm talking on behalf of my friend.
Mwenye ameharibiwa udaku ni huyo 00 wa Johnson, lakini alikuwa ashajianika na alikuwa ajui tulikuwa tunamchunguza. Ngojeni nionyeshe.
Habari zenu?
Haya, look at this one. Mnaiona vizuri? Ngoja niiweke ndogo.
Hebu wacha tu focus macho. Watu wenye wako na macho mzuri, hebu tumieni mtuambie.
Wacha nitafute Chemu aifanye ikwe ndogo.
Huyu ni nani? Huyu sasa ni nani hapa?
Ngoja namtafuta Chemu aiweke katikati. Aniweke hizi pictures katikati ndo mtaziona vizuri. Guys, mtaptap cause nimepatiwa kadi. Tapun tapun.
Nakwambia Nyako huko anachonga waru. Hebu tuongeze kwa lunch.
Charity forward. Alafu na hii ni Chemu.
Hii chai ni tamu.
Tunaenda hata ndo tumeanza. Na kama unachoka haraka usichoke, maana tunaenda conclusion tukiwa pamoja. Sawa? Ngoja nipigie Chemu.
Hold up a minute. Hata mimi acha nikaangalie kitu.
Niweke hiyo picha katikati, hizo picha mbili. Sahi sahi tuko kwa hiyo nini ya udaku. Huyu amekuwa akisumbua Nyako mpaka na kazi yake kuandika email address the way amemfanyia Steve Nice. Are we together up to there? No shetani. Na Ochot apparently in the Luo is malaya. So between yeye na Nyako, who is malaya here? Hapunani is all over TikTok. Fanyeni 1 plus 1. Alikuwa nafikiri atajificha mpaka lini? Alikuwa nafikiri atajificha mpaka lini? Ngojeni niwaletee picha vizuri na iko katikati. If you are lost, enda ukatafute vitamin C na vitamin D na magnesium, akili simame. Ngojeni niwekee picha katikati.
Wow, Alia, thank you. Thank you. Niweke music. Si tuna hebu tunasikia hii udaku ya kwao.
Umesema address.
Wacha tu.
Niaje Nyako?
Eh?
Hebu rudia tena hiyo sauti. Ni yeye Minuo hiyo.
Nimenuoi anatumia voice changer na anaji Na to a certain point nashuku Roch anajua ni Minuoi. To a certain point nashuku Roch anajua.
Si hao wanajua huyo Roch, huyo Okaro anajua, like that's why they were playing around with us.
Na hapa walikuwa wanasema ni chokuu. Acha niendelee.
Nyako, I told you, stop laughing with people. Nyako, nimekwambia shika masikio. Umesikia?
Haizi sikia.
Umesikia Nyako? Hey, umesikia? Anakujanga na main account Ochot. Ochot ako na main account.
Next time, can you also invite Choco on this live? So
I can invite Choku. She's my friend. Who is my friend? I can invite her, but she.
Anonymous, uzuri wangu mimi si eti tuko hapa kumplease yeye. We are just talking. Mwenye masikio asikie, mwenye macho atazame. As simple as that. Yakidhoka hatutaki kuambiwa timu yenu walisema. Mimi niwaambia I will not be there. Mnakumbukaga kama vile niliwafanyia mjane? Mkiniambia auntie we want you to hear you talk talk talk. Niwaambia mnataka niongee nini?
Niliwaambiaga mkirudi hapa kwangu nitawaambia siwaambii na siongei. Nitawafanya ya story kama ya mjane. Na si kitambo, wait and see. Wacha turudie.
Like you go to her nice main account and you talk nicely to her.
Kikulacho Kingwani Nwako.
Like nothing is happening.
Yes. Yes. Yes.
Haya, unasikia hapo anasema guys, hapo Ochot anasema I always talk to her like nothing has happened. Ndo mjue anatumia voice changer akikuja kama Ochot, but akienda kwa Nyako haendi kama nani Ochot, anaenda sasa kama nani? Kama Minuoi. Twende, nani alikuwa kwa hiyo live yao asubuhi akieleza story akisema she's 40, she said 40, 45 years old, akasema kuna mtoto mmoja mwingine alimpoteza, mimba ilitoka. I wish mngekuwa, ni nani alikuwa kwa hiyo live? Nani alikuwa? Nani alikuwa?
Anyway,
Hiyo live walikuwa na Johnson. Kwanza hata Johnson ndo ameharibu hiyo udaku because alikuwa anajieleza. Alikuwa anajieleza story yake.
anyway, have a lovely night.
Aki, nilikwambia je Nyako? Nyako, I told you, stop laughing with people. Nyako, nimekwambia shika masikio. Umesikia? Umesikia Nyako? Hey, umesikia? Anakujanga na main account Ochot. Ochot ako na main account.
Next time, can you also invite Choku on this live so
I can invite Choku. She's my friend. I told you. Mimi like you go to her nice.
Kikulacho K.
Haya, mmesikia? We know each other in person. In person. Nani alikuwa anamjuaga Nyako in person? Si ni Minuoi. Tena anasema I always go on her live na join like nothing has happened. Na maisha inaendelea. Nimeuliza mlikuwa kwa hiyo live yake asubuhi, ilikuwa ni asubuhi I think. Alisema yes, ako 46 years old, ako na msichana ako 18 years and ali lost baby 2018. Then apparently, ngojeni nionyeshe another thing yenye it can lead. Oh my God, it can lead to why I'm saying ni yeye. Sijui kama itaonekana hapa. So hizi ndo posti zake. Hii ni posti ya Minuoi za kitambo. Ngoja nionyeshe. Hai, someni. Someni. Huyu ni yeye. Yes. Simujisomee. Hizi ni post anaenda nachukua za watu mwenye aliandika just got a revenge, da, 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 anaenda naweka. Yes.
Yes. Yes. Silikuwa ni yeye. Si ndo amejiita bibi ya Chris, amejiita bibi ya anaitwaje huyu? Huyu Swale, huyu Senge. Mimi siambii, simwambii yeye. Mimi nataka, kwani nyinyi ngojeni niulize swali moja. Yeye akikata kusikia akate kusikia. But mimi hii ni utafiti wangu, cause kila mtu katika hii TikTok nani hataki kujua Ochot alikuwa ni nani? Hii ni utafiti yangu by the way. Yeye akitaka asisikie, akitaka asikie, that is none of my business. Akipitia yuapitianga peke yake, mimi siko. Sawa? For us tuko hapo kwa usabasi, kwa umbea. We are talking like any other umbea yenye ambayo tunafanya uchunguzi na utafiti. Maana hiyo ndo kazi yangu ama yetu. Haya, tuendelee. Huyu mtu anakaa kama Jesus mwitu. Hey. You hate her, Mwakio, stop pretending. Ngoja nikuonyeshe where I'll take you. Mute block. Cause nitakupatia jibu yenye ambayo hata utaamini. If I hate her, what are you doing here? So uende ukakae huko nasikia nakula kuku. Uende ukaone watu wakikula kuku. Yenye ambayo unangoja kusikia harufu kwa jirani ukimeza mate. Mbwa hii. Ni kama ambaye nimekulazimisha ukae hapa, shenzi type. Ngamia wewe. Hata si ajabu you are working with Ochot. Hata si ajabu wewe ni Ochot umekuja na ninio na Sudo ndo uni distract. Gasia wewe. Sura kama bone marrow. Manyoko. Ngoja kidogo. Msikieni Fei ananiuliza. Hey, ni ukweli ulilala na mtandao? Nikuulize tu. Uliniazima kuma yako ama unaniuliza hilo swali? Like ile ukweli wa Mungu bila hata dharau, bila hata nini. Uliniazima kuma? Maswali mengine wazee, hata mtu akiwa amekasirika utajikuta tu unacheka. Tena hata anauliza kwa upole. Hey! Yaani ame take time kuandika hiyo comment section na upako. Acha niweke video ingine, hebu mniache bwana. Mnanitoa kwa focus bwana. Mniacheni bwanangu. Ai, ah. Haya, wacha tusikie Chinedu versus Ochot ama ngoja. Hapa. Huyu hapa. Hapa ni yeye hapa. Hii nitamtumiaje? Tifi nitakutumiaje hii sasa? Hebu ngoja. Na kutumia kwa TikTok. Utaonyesha video. Hapa ni yeye alikuwa anajiita Nyasiae. Nyasia, Nyasiaya.
Ilete kwa WhatsApp.
Wacha ni screenshots. Hapa yeye ndo ngoja ni play mumuone.
Bloggers wako wapi wanitafutie? Kuna video yenye Ochot aliletanga sura. Ni hii kweli? Kuna yenye alikuwa anatoka kwa ilikuwa meka green screen na akaleta, alileta full for like a second, alafu akarudi nyuma ikapotea.
Ndio.
Hii hapo hii. Si ndio huyu? Alafu Tifi, weka picha yake.
Eh.
Nikupe uweke.
Leta picha niweke green screen.
Yeah.
Hebu na mtu atafute picha zake za kitambo huu Minui, uone kama mtapata hizo glasses. Juu by the way nimeona ni mtu anapenda glasses sana.
Ndio hizi amevaa, ana ugonjwa wa macho.
Mm.
Ana ugonjwa wa macho. Alafu alivaa mask, yes. Mzee anakaa vibaya sana. Weka hiyo picha nimekutumia. Alafu compare the eyes. Zoom in the eyes, you'll see. Hata wakati wa nini Martha, hiyo gift alimtumia Nyako Simba, alikuwa yeye Auka and Nyako. Sina nataka tuone hiyo then ni wa screenshot ye hii. Ngoja ni nini? Hata nakwambia Auka alikuwa anacheza ajabu. Sasa sijui kama hii nayo itatosha. Unajua mimi napenda sijuagi kuzicrop zitoshe kwa screen. Iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Na kungojea Tifi, nimekutumia. Kitambo Tifi akuje naonyeshe. Si hawa hapa. Auka. Hii ni lion ilitumwa by the way. Sija screenshot hiyo lion. Auka yeye na nani na Nyako. Na hapo alikuwa ametoka huyu mdada ametoka kumtumia nini? Lion. Ndio walikuwa wanafurahia lion. Haya, so wacha mimi nirudishe hii yangu. Angalieni. Angalieni macho vile ziko. Zoom the eyes. Zoom the eyes, ladies. Kazi kwenu. Hata hiyo pose amekaa. Zoom. Ai, simuone. Hadi hata mtoto mdogo si lazima waambie. Mnaona forehead? Ngoja naonyeshe ingine ya forehead. Ngoja naonyeshe ya forehead. Look at the forehead. Hata hapa eyebrows alichora. Hapa alikuwa hajachora eyebrows. Hapa si amekuja live, alikuwa ameka green screen, alikuwa amejificha. Unajonga siku hizi huwa anatumiaga nini? Anatumiaga filter. So hapa green screen ilibadilika vup. Mouth alifunika mask. Yaani hata nakwambia ni Mungu alimsaidia, wallahi si angekuwa ameachilia mdomo, angekuwa hajafunga hiyo mouth yake, tungeona huo mdomo, hata tungekuwa hata tusumbuki saa hii. Yes, kwa hii hatifu inaonyesha vizuri kabisa. Let me put it. Kwanza hata hizo miwani alikuwa amevaa hiyo siku ndio hizi amezivaa hapa. Shauri zake siamini. Na yeye ndo ana tabia za kuandika email. Yaani kwanza alipoandika email, wakati ameandikia Steve Nice email, Kupitia kwa kazi yake. Na uzuri Ochot ndo aliandika email kupitia kwa kazi na alikubali. So yeye ndo ako na hiyo tabia ya kwenda kuandika emails kwa kazi za watu. So ni yeye. She knows hata Kijerumani bro. She knows hata Kijeru.
Semekana she stayed in Germany for a while, alafu ndo akaenda Stato. Na huwa anasema anaishi wapi Stato? Because ile ingine
Anasema Boston.
hiyo location ilikuwa Boston ya Ochot huyo.
Na unasikia, you remember Boscan saying Ochot ako Boston, kumaanisha huyu alienda akaconfide na Boscan.
In fact mtu alikuwa karibu kumpata ilikuwa ni mdada. Mdada alipata, alijua kwamba alikuwa nurse. Ashaikuwa nurse, I think so. Ashaikuwa nurse kitambo.
Sijui.
Cause mimi story yenye Ochot alikujanga kuniambia, nilimwambia tu tell me a bit about yourself, juu umedecide kukuwa anonymous. Akasema yeye aliendanga majuu, she's a nurse.
Mimi wanasema yes.
She had been working for 6 years. Ati na aliendanga na family. Alafu hiyo story ya kutetea beste yake. The friend was bullied to the point of losing a baby.
Na beste yake I think ni yeye. Na ndo Nyako yeye aseme alimfanya nini Minuoi, ndo tujue, because hata Minuoi kitambo akuje kujitokeza kwa Nyako alikuwa anajificha.
Ni yeye mwenyewe alikuwa anapatiana story yake.
Unaona, hakujitokeza ati ile vum, alikuwa anajificha. Na yeye ndo amesema alipoteza mtoto live ya asubuhi, akasema ako 46, ana mtoto mmoja 18 years na akapoteza mtoto 2018. Na unasikiaga anasema huwa yuwatetea rafiki yake mwenye ambaye alidhulumiwa na Nyako mpaka akapoteza mtoto. Sasa ni Nyako mwenyewe anajua alimfanya nini, afanye 1 plus 1 akumbuke sasa, 'cause tushampatia njia ni Ochot ni Minuoi, akumbuke walikosaniana nini na Minuoi, kama alimchukulia boyfriend, kama alimfanyia nini, because mimi nimemwona Minuoi ako na tabia moja, ako na ile like she can act movie ya horror. Those women wenye ambao wako obsessed with someone, they can do even something bad to that person. To me ndo namuona hivyo. She doesn't let it go easily because venye alimfanyia Steve, hiyo ni kitendo ya kinyama. Yes, she's very dangerous. Na ako na double personalities, by the way. Wasikia, ako na double personalities because Kenya alienda kufanyia Steve na yeye ndo alimtumia Steve uchi. Manzi ana act horror ama ana act zile za thriller, zile you don't know what is happening. Unaona movie umeweka miguu juu, unaona Minuoi anaweza tokezea nyuma anytime, unashtuka. Si kama unanielewa? Anyway, hebu tusikize video moja tuone kama kuna mahali walikuwa wanaongea. Nakwambia hapa, mkimwona Auka vile alikuwa anacheza, wacha nimshaie nani Tifi hii video aicheze.
Ebu angalia hii picha.
Si hata ni yeye, hata angalia, compare with hii hapa nyuma. Oh my God. Oh my God. Yeye kabisa. Now why are we comparing this picture?
Hii picture ndo alikuja nayo hii live hii alikuja na jina Ochot. Hakukuja eti na ile sijui Minwoy ama sijui Nyaworeva, kwa sababu amebadilisha majina mengi. Mara alikuwa anajiita Mrs. Swalea, amejiita sijui Mrs. Chris Kirubi, sijui bibi ya nani, sijui eish, amejiita majina yote duniani mzima. Flower, jamani, tuwe serious. Masai Queen. Na hii picha yake baadaye anakaa yeye.
Unarushia kila mtu ngori.
Yani sawa, sio mimi, nikomeni.
Oh my God. Anauma tumbo.
Hata msinilete.
Wazee Masai.
Nani amesema hivyo?
Masai picha mnafanana walai.
Hey.
Ah, Jesus.
But dangerous wanakuwaga beautiful.
We. Ah, ah.
Hata mimi msinilete. Dangerous people, we are beautiful.
We are looking.
But we are.
Masai sidhani kama anaweza badilisha accent na hiyo Masai yake. Ai, ah, ah. We, ngoja tucheze hiyo video uone video. Sasa Auka pia sijui alikuwa anamjua jamani Auka.
Utakuta labda alikuwa anamjua. Acha nibadilishe.
Hii, he, kikulacho Mr. Nice.
Na ni yeye by the way. Ni yeye ndo alikuwanga amenyoa nywele kumbe.
Eka sauti tusikie. Unaona alikuwa anasema nashareaga platform na yeye na hata wa hajui. I always gift her na hajui. Mimi nakwambia amejiita majina mengi.
Ngoja.
Unaona?
Huu nyasi haya ni yeye. Cause nina click na click hiyo link ya nyasi haya inanipeleka kwa account inajiita Jaboma Backup, but hiyo art yake ni Jane Joe 41 na amesema anajiita Nancy, hii inajiita Jane Joe.
Ehe. Huyu mama kwani amejiita majina mangapi huyu mwanamke? Nikikuuliza hapa, I think labda ni kwa sababu ya vile walishare platform. Lete jaba yangu. Sorry. Ehe.
Account ndio hii guys. Ngoja, acha niende kwa mo Nyasiaya.
Hiyo time Nyasiaya was Auka's girlfriend.
Yeah, mwenye ametuma gift ni huyu. Naona inajiita Jane Joe Jaboma Backup. Lakini hapo alikuwa ni yeye, alikuwa na presence. Unamwona yeye ndio huyo hapa Minoi mwenye amenyoa nywele.
Mbona alikuwa ni kama yeye ndio amepress hiyo gift. Eh?
Yeah, cause ameshikilia simu mbele.
Wajua huyu dem hata labda alikuwa wajaboma. Unajua mwanamke amekuwa na wanaume wengi sana. Anyway, let's brush it off, but hapo alikuwa na share platform na nani na Nyako. Right?
Yeah. And this was back in 2024.
Aska. Instagram anauliza nini? Wewe nani anataka? Instagram anasema nini? Kuchangiwa nani? Oh, Nyasia na Minioi ni okay, sawa.
Betty Betty tunasema hakukuwa gifta wake. Alikuwa gifta wa Nyako because story yenye Ochota anatupatianga ni kwamba anakuanga na big account. Na tumemwambia mara ngapi sikuje na hiyo account yako yenye wewe ni gifta, hata ubadilishe jina.
Yes, wana share but mtu anatuma gift ni mwingine. Wasikia? Yes, wana share but mtu anatuma gift ni mwingine. Walikuwa wana share hiyo account. Lakini siku na siku nishaisikia kuna Jaboma. Ama ni mimi masikio, ni macho yangu jamani. Wakati ule wakiwa kwa ile live ya kina Kiki, kina ule msichana ule anaitwa huyu msichana huwa tunashare naye birthday, lakini siku hizi ako huko kwa Wajaluo. Hata walimfukuza Minuoi huko by the way, wakamleta hii side, sasa ndo amekuja hii side yetu. Kina Kiki, mnakumbuka Kiki?
Kiki Bianca, kina Namasha.
Yes, alikuwa chali, alikuwa demu ya Jaboma bwana, na kina Namasha. Yes, nakumbuka hata alijiita Mrs. Jaboma, alijiita bibi. Yes, kuna wakati alikuwa anajiita Mrs. Jaboma, hata alikuwa yuaikwa na Jaboma kwa nini kwa yaitwaje kwa nini big screen. Pia alikuwa sijui wa civil ndo Jaboma, kwa kuna mali alijiandika Mrs. Jaboma.
Steven ni mtu mwingine, Jaboma ni mwingine. Jaboma anakujanga hata hapa kwako.
Yani hapa amejiita bibi like alikuwa desert mpaka akaenda akajiita ule mwingine ule chali wa rasta ko Kenya, anajiita sijui ule chali ule rasta ule alisema alikuwa anatumiwa pesa huku anatumiwa nudes. Nikumbusheni ule Mkikuyu ule ana maringo ule alikuwa na girlfriend yake akaenda Amerika akamwacha Sagadoni, alikuwa anajiita Mrs. Gathoni. Yaani amejiita majina yote, akajiita mpaka bibi mpaka pesa wendo. Ai,
Unajua venye Ochota alikuwa anaongea mara ya kwanza inakaa tu kama Uminuoi because it had to be somebody who is close to Nyako, who knows Nyako sana, mpaka stori zake za utotoni, stori zake za shule, stori zake za nini. Like ukiangalia kwa hii TikTok mzima, I think ni yeye cause yeye ndio ambaye amejua Nyako tangu.
sikiza, wakati akiongea na nani na hiyo yenye niliwachezea akiongea na anaitwaje huyu Mwiti, alisema ni mtu mwenye ambaye namjua, like personally namjua. Ama nirudie hiyo audio tena kabla tujaenda hii next.
Ebu rudia.
Niko na nyingi sana, sikizeni kwa makini, sawa?
Like you go to her
Kikulacho
Najua wapi mami, hata nimesahau. World yako hapa, World tuma request mami,
Wild tuma request. Sioni request.
ukituma nitakupandisha. Sikizeni, sikizeni hii audio kwa umakini, mahali anaongea, chaneni na Mwiti. Wewe sikizeni tu yeye kenye anaongea, sikizeni
nice main account and you talk nicely to her.
Kiangwani Nwako.
Like nothing is happening.
Yeah. Yes. Yes.
hapo. Kuna hii ameweka tikukulacho kinguoni mwako. Sasa huyu mzungu amesema keka wako kingo wako hapo, alimuuliza so you talk to her nicely with the account like nothing has happened. Sasa anaitika yes, yes. Narudia
Like you go to her nice main account and you talk nicely to her.
Kikulacho Kiangwani Nwako.
Like nothing is happening.
Yeah. Yes. Yes. Anyway, have a lovely night.
I told you, stop laughing with people. Nyako, nimekwambia shika masikio. Umesikia? Umesikia Nyako? Hey, umesikia? Anakujanga na main account.
Next time, can you also invite Choku on this live? So
I can invite Choku. She's my friend. Who is my friend? I can invite her, but she's angry with me because I nilimwambia I don't agree with whatever he's doing.
yeah.
He is overdoing it. I think akanikasirikia. But Choku is she's my friend.
Okay. The reason I'm asking,
If she wants to come, we have a normal talk. Me, I'm not a bad guy, and I don't take sides. If you know Mwiti well, you know I don't take sides.
no, the reason I'm saying that is because and so that people how to our comment section, they can be able to differentiate between my voice and his voice.
Yeah.
Because I can see people are still convinced I'm him and I am not.
Okay. I am certain 100% sure you are not Choku. I am me, I'm not Choku.
And let me tell you something. You see, it's this Nyako's sycophants on the comment section that when I'm advised vibaya, because now they'll say I'm Choku. She'll be convinced I'm Choku. She'll go to court and she'll have to provide evidence that I'm actually Choku. So that's another thing about bullying. So she shouldn't be listening to this sycophants. Well, Nyako,
Yeah, so because like you are very like she even says she mentions your name.
No, let me tell you something. We actually know each other very well in person, not just on TikTok, in person.
Kwa hivyo, yani in short you are good friends. I mean, you don't want to answer that.
Good night.
So alikuwa hatakagi kupeana more information. Hata Mwiti anasema jina, anamwambia no. Yani hata in a personal level tunajuana. Na si huyu Minwoi. Minwoi si alitukana Nyako. They are not friends anymore. Kumtukana naye alimcharaza kisawasawa. Ndo ujue alikuwa na fake. We hatuko hapo kwa civil. Hapa tunang'amua who is Ochot baby girl. So relax. Na mimi kuna kitu inaniambia Roach anajua Minwoi ni Ochot because wakati when it comes to Biggie ako radhi athrow Biggie under the bus amtete Minwoi.
Kazi. Mbona kazi?
So kama Minwoi ana support naniyo Biggie, anaenda na msupport, ha support Steve.
Kusengenya alikuwa msengenya. Like
Anajua.
Anza tu infection.
Nakumbuka huyu ndo alitumika kwenda kwa kina ule msenge ule Joffrey. Huyu Minwoi huyu. Hebu tujaribu kuunganisha kwa nini Minwoi alienda kuchunguza kwa kina Joffrey. By any chance kuna relationship yoyote na mkisi yoyote hivi? By any chance? John said na charge, usiongee. John said na extension. Hii hapa chini. Na shuku, yani hii inaitwa food chain. Umbeste yenye chain ama dangerous chain. Because anapendana sana na Boscan. Dangerous one. But now guys, Diana, look mami. Look at this one. Wajua kwa nini tunasema ni Minwoi? We are trying to compare this picture. Tifu, hebu weka hiyo picture ingine. We are trying to compare that picture. Unaenda wapi?
Haya, nimerudi wapenzi wangu. Unajua tunataka kwa nini tumeganda kwa nanio, kwa Minuoi? Because tuna compare hii picture yenye Ochot alikuja na, si unaona jina yake iko hapo chini Ochot. Then bahati mbaya alikuwa ameweka green screen. So katika ile green screen, unajua unaweza weka green screen na kamera inaangalia mbele, ukiweka sura inajileta. But kuna ile green screen umefinika kamera huku nyuma, ukigeuza back huonekani. So this one the camera was in front. So when she realized, akapatikana half. But huyu demu alikuwa amejileta uso kabisa, ni vile mwenye alichukua hii picture by then anafaa makofi. Makofi. Ni vile alichukua haraka because alipo realize ameonekana akarudi wa. Sasa we are comparing this picture na hii yenye ya hapa. Angalieni hapa hapa mbele hapa. Hapa circumference yake hapa hivi mbele. Angalieni hizo miwani. Angalia wigi. Ni nini kenye ambacho hamuoni hapo? So nyinyi msini confuse mwanze kuniambia sijui ni group of people. Sijui kama ni group of people mimi. Cause mimi na compare Ochot hii picha yenye ambayo alionekana na hii yenye ambayo Minwoyo anakutanga live. Hiyo ndo mimi na compare. Sitaki kujua sijui ni group, sijui nini, sijaona group ya wanawake hapo nyuma. Namuona yeye peke yake. Angalieni tu nyinyi wenyewe. Hata chukua hii picture, zoom, ipanue sasa uangalie. Angalieni hata macho yake na muangalie na hiyo picha ingine macho, uone kama wafanani. Haya, Minuoiwa anapenda Lady Jacqueline. Tunataka kujua wenye ambao mnazungukaga live saa hii at the moment, Minuoi relationship yake na Lady Jacqueline iko vipi?
Hata hiyo forehead ndio hivyo, si hivyo?
Si ndio?
Imepigwa na kama hivi.
Minuoi saizi, yani Minuoi anasikizana na Lady Jacqueline, wako sawa, si unaona? Anasemaga Lady Jacqueline ni lawyer wake. Hao wanajuana, hata Lady Jacqueline anajua Minuoi ni ndo Ochot. Watu wengi sana wenye ambao wanachukia huyo Nyako, of which hata Nyako mimi sikusaidii. Me I'm just saying. Na si eti nakwambia nikusaidie urongo. Mimi niko hapa kupiga umbea. Kwa sababu usaidiki. Mimi niko hapa kupiga umbea na niko hapa kupatia my team umbea. Na ndio maana timu yote yenye ambayo inachukia Nyako ndo huyu Minuoi ako nao best. He. Nilisema star rest my case mpaka nijue huyu Ochot ni nani. Acha tuangalie video zingine. Ngoja kidogo. Sasa Tifi weka hii. Wow.
Gani?
Ngoja nikupee. Hii naicheza hii.
Yai, ni gani kwa hizo picha zake? Amevaa kala,
Eh?
amevaa kala. Acha nione.
Nani? Nimekutumia, acha nikuweke big screen. Hey. Na unajua alionekana kwa Lady Jacqueline. Na hata huyo
Hiyo ndio ile video nilikuwa nakwambia, nilikuwa naitafuta hiyo video nikikwambia kuna siku
ya chai tamu.
ametokea na hiyo video sikuwa najua iko wapi. Ngoja.
Let me change accounts.
Na inasema kabisa Ochot is a woman with glasses. Na nani anavaa glasses kama si huyu? Endeleeni kutaptap. Huyu ni mjanja. Huyu, huyu ni mjanja. Angalia, Steve alituonyesha conversation yake. Alikataliwa na Steve. Kukataliwa na Steve alifanya nini next?
Alienda kumreport jamani.
Imagine.
Hata huyo, hata inasemekana hata Civil ashaijaribu kutaka kuripot huyo Civil.
Roho chafu kidogo.
Ana hiyo spirit of rejection.
Alafu wasemaga eti Ochot sasa yeye usema ananipenda. Mimi sijaiona minioi akinipenda.
Funny thing akujangi hapa na how comes leo sijaona hiyo account hapa? Juu angekuwa hapa atajiua.
Acha atakuja baadaye.
Guys, ngojeni account yangu ina hang, nilikuwa niko kwingine.
Guys, hebu tumeni gift. Acheni hizo. Ochot akitojo yeye.
Ewo, simu imejam, imehang.
Utumie Masai. Masai si utucheze hiyo. Utusaidie bwana, hata wewe pia utusaidie umbea. Mpatie Masai atuwekee. Peter, thanks for the roses. Kuna mahali ameandika kwa ninio yake. Kuna mahali ameandika kwa ninio yake kwa yes.
Nishakuchukulia
Amekulipisha pesa ngapi?
150, lakini ule jamaa amenipatia mingi.
Na
Utaniletea 11 Pro Max. Hii yangu ingine hata nakwambia it's time to let it go, lakini nangoja izime peke yake.
bado 50 bob. Hauna 50 bob. Nakutumia.
Sneak peek of a shot. Mbona itaki kujizima? Imejitoa. Oh, ndio hiyo. Hebu. Haina sauti. Hai. Hiyo siku walikuwa wanaongea na Lady J, kamera iligeuka bahati mbaya.
Moderator, ngoja kidogo, pause, anti pause, Tiffy Mwakio. Juu unajua moderator mwenye amekuwa kata ame reject mara tatu.
Yes.
Nipatie jina yake ni mblock kwangu. Takataka yeye. Nipe jina huyo moderator ni mblock kwangu. Kumanyoko na nimreport. Fuck you moderator mwenye unajua mimi na Mwakio tumetoka wapi? Kumanyoko wewe. Idiot.
Play play vile nafai kuja. Umeangushwa jamani na moderator. Umeangushwa.
Peter ni kama ametumwa, wamemtuma kuja distract.
Hapana, Peter niache please.
Weka ninio, weka sauti inaenda vizuri na sound.
Haki anti, hii kazi ni ya wild. Mimi kuzoom.
Sasa ipo. Pia akazima. Haya, angalieni jamani, wacha mi niweke sura yake, sorry. Hata mi pia nazembea kwa umbea jamani. Masai wacha nishukishe. Pause. Kidogo Masai nishukishe.
Simu yangu imepasuka.
Haya, haya, angalieni macho jamani. Same her. Oh,
Ni yeye.
sasa ni haya. Haya.
Ni hayo macho. Unajua huwezi danganya na macho.
Oh. Hata ukiangalia haya macho na kwa haya yako kwa glass. Haya.
Ng'ombe yeye. Hizo macho.
Na huyu huyu ndo amekuwa akimtroll huyo huyo Nyako.
Ako na macho yenye macho zake hii kitu ya juu inaitwa nini? Eyelid yake inakaa ile zinakwanga swollen au watu wanakuwaga na ile eyelid za juu zimefura, na ndio iko kwa hii nini. Hiyo siku alitokelezea kwa Lady J back in, na hii ilikuwa 2023 mwezi wa 5. Hiyo siku alijisahau.
Na ngojeni niwaulize swali. I want to ask you something. What is the relationship between Joffrey and Roach? Because kumbuka Joffrey ndo alikuwa na family Nyako kwa event. You remember? Then kukatokea ule dame akafanya nini? Akakuja na t-shirt. Then Joffrey akaanza kumrecord. Na Joffrey walikosana vibaya sana na Roach, na sijui walikosania nini mpaka sasa hivi wamerudiana. Ni nini hapa katikati? Was it Joffrey alikuwa anatumwa pia ama ni nini?
Be like ilikuwa group ya watu.
Cause unakumbuka Joffrey huchekelea sana Nyako akiwa kwa nini kwa shelter.
Kwa nini mimi ndo niko huku kama host? Guy.
Siliweka. Mm?
Watu wapande juu watoe maoni.
Hey.
Mbona mnaogopea kwa comments? Pandeni pau na kuona, pandeni mtoe maoni. Mtoe maoni nikachungulie. Unajua lazima nitembee na gwanda la jeshi nikaangalia watu wanasema nini huko nje.
Mtueleze, what is your opinion? Ochot hizi pia na account yake guys. It's not shared account. It's not. Because Ochot angekuwa na share account angekuwa amejulikana. Hakunanga siri katika hii mtandao guys.
Ochot. Next ni nini? Mimi nini? Labda andike barua babangu. Okoror.
Thank you, Ati.
I'm self-employed, mami. Labda niandike barua mimi nisome mimi. Ojo.
Akuandikie barua tuisome hapa kama storybook.
Mimi ndo bosi.
Tukiboeka tunaisoma.
Niandikie mimi bosi, mimi ndo bosi, niandikie. Naisoma mwenyewe barua yangu, naisaini mimi mwenyewe, yani najifuta kazi mwenyewe. Ai, anasikia raha. Hebu ngoja tucheze hii. Wajua kuna mtu wangu mwingine by the way tunafanya naye kazi, namwambia nitafutie kitu fulani ananiletea. So I think ameileta.
Wake up. I just opened this live to clarify.
Haya. Let's see what Kapunye had to say. It was tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Haya, tusikize.
I just opened this live to clarify two things, eh? Ndio mkuwe aware. Ochot is not number one, Ochot is not Nyako. Number two, Ochot is not Brenda. I hope tuko tayari hapo.
Kwa hivyo anamjua.
Tumesikizana mpaka hapo?
Kwa hivyo anamjua.
Na ngoshe medhi nade. Oh, ati Ochot ni Brenda. Yaani kwa nini mnakuanga hivi mazuzu kwa hii platform? Eh, mnakuanga mazuzu aje?
So anajua, amejua ni Minuoi.
I just opened this.
Ona, anti, udaku nililetewa Friday.
Eh.
Kaambiwa kuna chai inakuja. Tea ya the real Ochot. Huyu mwenye aliniandikia udaku kwa WhatsApp akaniambia, we I'm shocked beyond words. Friends are the worst, but kuna some missing information. By kesho I think I'll have it. Nikasema sawa. Akaniambia I just hope it's not the same tea D is about to pour. Ndio nimekuambia Diana kuna chai alikuwa anafaa alete na hajaleta hiyo chai. Because huyo alikuja akaniambia I am shocked beyond words, friends are the worst.
Basi labda ashalipwa.
I was like, well, amemaanisha nini? Friends are the worst. Kwa hivyo ni rafiki ya Nyako, rafiki mgani? I kept on thinking ni rafiki mgani? Now it's making sense.
Sasa rafiki mgani na si alikuwa rafiki na huyu? Haya, kando na
Si ndio huyu ndo amekuwa the friend all along.
hapo mnasema nani hajui Ochoti ni nani? Unaweza kuta, kumbuka Diana alikuwa rafiki ya nani? Na nadhani anataka kusema ni huyu Minoi. Kumbuka alikuwa rafiki ya Okaro. And Okaro I'm sure anajua Ochoti ni nani. So I think Okaro alimwambia Diana Ochoti ni nani.
Okay.
Na ndo anataka kutoboa. Ndo anataka kusopoa. Na najua kuna mpaka ratings chini. I can't wait pia mimi nikifanya hiyo 1 plus 1 kutoka kwa wait.
Kuna mtu ananiambia WhatsApp nimeletea ujumbe ati Ochot amekesha kwa yours truly and supposed to be meeting with Sonkei.
Ochoti naye hawezi meet na Sonkei, si ni urongo tu. Sonkei of all the people, surely. Are you for real? Huyo naye anakumislead. Huyo naye amekumislead big time. Mwambie naye akakojoe alale. Yaani Ochoti aende meet Sonkei, Sonkei mwenye ambaye hata afungi mdomo. Alishikwa tu hapa mbele kidogo akasema amebakwa.
Nani alisema Ochot anaitwa Nancy? Umesema walisema. Nani hao walisema?
Nani alisema? Boscan. Mko sure?
Haya, haya. Guys, are you sure?
Nani alisikia aseme akuja pande juu atuambie venye kulisemwa. Pandeni hapa juu, msikae hapo chini, pandeni hapa juu tuongee. We don't bite.
Na mlikuwa mnaambiwa kabisa Ochot lives in America, lakini Ochot anaongea Kijerumani, so alikuwa not confused kwa sababu ameshaka Ujerumani, alafu yeye mwenyewe ni cabin crew, wanajua lugha nyingi, so alikuwa not confused. But watu walikuwa wamesema waliangalia sijui yaitwaje IP address yake ilikuwa yuko US. Sasa si ni huyu Minwoi jamani? Alifutwa kazi kwa sababu ya kulala mpaka na nini, anafata mpaka nini wa passengers kwa choo, anaenda kuonyesha kanunu. Haya, hebu tusikie ya nanio ya Roch how anamjua Ochot.
Eh.
Ochot akaniambia ni sawa. Sasa ndo Ochot akaniambia, sijui kama nitaweza nikapata. Ochot akaniandikia akaniambia ati ni sawa, alafu akanitumia hizo vitu Mali Safi anafaa kusoma time anamswear in. Si nikatumia hiyo time sasa, si ndo nikatumia Mali Safi. Sasa hiyo ndo time nilijuananga na Ochot. Sasa later on Ochot hakuwa na open up kwangu story za TikTok, za Nyako, za nini, because hakuwa na namba yangu, sikuwa na namba yake. Hata ningemwitisha namba yake hangenipatia. I never even, hata when you look at our chats with Ochot, there is hakuna kwenye nimemuuliza story za Nyako za nini. No, sijawahi. So later on hapo around I think September, October ndo tukaanza kukua close na Ochot. Sasa akanipea namba yake. But we hatuko tunachatingi vitu zingine. So later on early this year sasa ndo akakuanga comfortable, ananiambia, nikamuulizanga, kwani ulikuwa unafight ya nani? Nini iliendelea? Ile time this year vile Nyako sasa alinitusi. There was a time Nyako alinitusingi, alinifungulia akani address. Kila mtu akanicharaza hii TikTok. So that was when Ochot sasa akaniambia vitu yenye alikuwa anafanyanga and everything, mpaka akaniambia stories za a lot of things, mpaka birth certificate. Yeah, she has a lot of things, hadi birth certificate yake, hadi the grave ya the sister. She has even a photo that was sent by the sister to Nyako. So it is a lot of things that is going on, guys.
So unasikia sasa, ngojeni hapo tuongee polepole. Hakuna vile sister yako atatumana grave ya sister yake kwa mtu mwingine. So this is a friend of which this one is Minwoi mwenye ako na picture ya grave ya sister yake because they are close. Hello.
Hadi the grave ya the sister, she has even a photo that was sent. Yeah, vitu yenye alikuwa anafanyanga and everything, mpaka akaniambia stories za a lot of things, mpaka birth certificate. Yeah, she has a lot of things, hadi birth certificate yake, hadi the grave ya the sister. She has even a photo that was sent by the sister to Nyako. So it is a lot of things that is going on, guys. So Nyako Ochot aliniambia story mob sana sana sana. So that's why I've said I will bring her, I will call her, nitampigia simu this week. Tutakuja tumwage chai yote sasa this week. Though you will know who is who. I told you guys, you don't know me, you don't know Ochot. So watu wawili ndio wanajua hizi story. Si nyinyi na hizo speculations zenu.
Okay. So ina maana wewe uliingia hapo baada ya matatizo yote yameshatokea, baadaye ndo ukaanza kumuuliza kwa nini ulifanya hivi, akakwambia ilikuwa hivi, baada ya kuona wewe urafiki wako na wewe umeiva.
Yeah, sasa venye alianzaga kuni trust after ile story. Sasa venye hiyo story iliishaisha ndo akanipea namba yake, tukakuwa tukicommunicate na yeye. Later on last year October.
Mi akili yangu imeishia hapo uliposema kwamba mpaka nani hiyo nani kadi silitoka wapi? Hapo ndo ninashangaa sana kwamba dada yake Nyako pia naye ndo alitoa hiyo kadi, na hapo hapo Unasema kwamba kuna vitu vingine pia alimkataza Ochot asifanye. Hii kitu hii cheni ni ndefu kama ni hivyo.
Ndio mimi nimwambia hii ni ndefu sana.
Na
So hii ni watu wanakuja kuniaccuse sijui ni mimi ama nini. No, I have never seen her face.
oh, hujai kumuona face to face ya?
Nani Ochot?
Eh.
No, hatujawahi video call, but I know how she looks like because WhatsApp yake it's a profile.
Oh, okay.
Yo,
Eh.
Ochot akaniambia ni sawa.
mnasemaje sasa hapo? Comment section mnasemaje? Tembo nani pia Rocha anamjua? Ai, Minway alikuwa Kenya eh. And last year Ocho traveled to Kenya. Did Minway travel? Yes. Sheila, yes, alikuwa Kenya. Minway si ndo alikuwa Kenya. Juzi tu last year. Si ndo alikuwa Kenya ndo akamiti huko na kina nani kina MC Chris. Ah, ni yeye. Ni Wiseman, nitumie kwa WhatsApp yangu. Nikuandikie namba. Yes, si tunasikia alikuja mpaka wakamiti na kina MC Chris. Mmesahau zile mapombe makubwa makubwa walikuwa wanakunywa. He, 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 he. Ah. Ngojeni niulize, ndo yule walipelekwa sijui the same same place Nyako alienda ya birthday, ama wakati ule MC Chris na Chinedu na Anonymous Kempinski. Hey. Ah. Nitumie jamani, hiyo namba ni 0714 115800. Haya makarakanjo. Hey, si ni kutamu hapa jamani, na nataka kula jaba na nikila jaba mi nakuanga zombi. Wacha tu niwaambie tu na mapema, nikianza kula jaba maneno hayatatoka. So wako wapi wasichana wangu wapande?
Basi inamaanisha yule mtu ambaye alikuja kuniambia kwa WhatsApp hiyo story ilikuwa inafaa ikuje last week Friday tena.
074 achana na story kukuja last week. We tushikie mahali tunaenda.
Si ndio nakwambia ndio hii sasa inakuja polepole.
0714 1158 5800. Roch ni mpenzi wa Ochot. Exactly. I am yes now. Now Roch is mpenzi wa Ochot because mpenzi wa Ochot mara ananichukia, mara ananipenda, mara ananichukia, mara ananipenda. Na mpenzi wa Ochot wapendangi JB. Ewo. Ngoja niulize basi. Ngoja niulize basi. Ngoja nimwangalie kama yuko hapa. Na Peter Kioi, relationship yake na Minimoi iko vipi?
Si unaona pia Peter Kioi amekuja hapa, amekuja kuongea nonsense. Mi najua ametumia, ameambiwa hebu pitia hapo kuleta distraction.
Why was he insulting people?
For no apparent reason ametoka tu out of nowhere anakuja kusema moderators. Si ndio nimemuuliza umetumwa? Wamekutuma ukuje utu distract. Juu unajua Peter wewe ndio unatumika kama weapon na watu wengi.
I think ndo niwaambia Okaro
Nimekuuliza mbona leo tunaongelelea Ochot hajekuja na crew yake. Where is the crew?
we hey.
Ochot leo iko wapi account? Na usijifanye uko busy uko job. Hakuna umbea huwa inawapita.
Hayuko job, ana job. Ndio maana nilikuwa tunashindwa udem, tulikuwa tunashindwa kwa nini udem all the time ako live, anaenda job saa ngapi?
Hakuna. Sasa washatutishiwa kwa WhatsApp.
Atakuja, njoo tu, come closer.
Ochot njoo. Hata polisi wa Buruburu pia simuoni area. Simukuje watoke kwa sudo. Tokeni kwa hizo sudo kujeni.
Unajua hata Minuoi apparently naambiwa alimthreaten JB,
Amethreaten watu wengi sana.
na unakuta Ochot alipokuwa anaongea na Mwiti alisema, hata ndo wacha nikwambie, could it be Chokuu alitumika na Ochot kumpeleka Nyako mbele? Because I remember hapo kwa nani anaitwaje huyu?
No, Choku anasemanga ni Brenda, na wakisema Brenda hawamaanishi Brenda sister ya Nyako, wanamaanisha Brenda Okaro.
Skiza, unajua alisema nini? Next time bring Choku here, wajue mimi si Choku. Ako na confidence, manake sio yeye. Umlete tukae sote kwa platform, na unajua washaikaa pamoja kwa platform with confidence. Yeye alikuwa anang'ang'ana, mlete juu sio yeye, na anajua sio yeye, na wote walikuwa wanajua si Choku anajua sio mimi, so ndo maana alikuwa anakaa platform moja. Akasema, do you know that person can be taken to court because of bullying? Na huku Minwoi kazi ni kupeleka watu kotini. Alo, ni yeye, ni yeye. Na guys, we are not saying not unless ni yako atuambie huyu ni sistaki. Kama huyu ni sistaki atuambie, labda hatujui. Unajua hii TikTok naye ina makubwa, labda hatujui Minwoi ni wa baba mwingine ama ni wa mama mwingine, baba ni mmoja.
Mm-mm. Walienda shule pamoja na sijui ni high school ama.
Ndo mimi nasema you never know. Unajua hii mambo ya hii TikTok tunaweza kuwa tunasema thank you darling, tunaweza kuwa tunasema walisoma pamoja, lakini kumbe wanakuja kutuchezea white. You know hii mambo huwezi jua. Haya, Tifi, tuweke hiyo pale alipokuwa kwa Lady Jacqueline. Alafu Lady Jacqueline, angalieni facial expression ya Lady Jacqueline, pia alipanic. Ochot alionekana na hakuongelelea hilo swala. Weka ewo.
Mara ya kwanza story ya Ochot ikianza, Lady Jace alikuwa anababaika up and down, ikisemekana ni demu mwingine hapo, lakini alikuwa Saudi. Lady Jace aliruka juu kwa juu akisema si huyo dem, kumaanisha kama alikuwa anasema si huyo, alikuwa anajua ni nani.
She isn't the one, the lady they meet, they converse in Luo walisoma. Ati?
Haya, ona Mercedes, I was personally in the same high school with these two individuals.
Wow. How are you, Zobu Zobu?
Mercedes njoo,
We,
Mercedes njoo.
if
So you went to school with Minwoi and Nyako. Were they friends in school?
we achana Zobu Zobu ako zake. Achana Zobu ako zake bwana. Ako allowed kuongea.
Anaweza kuwa alienda shule nao.
Ah, haya ako allowed kuongea chochote.
Anti anaweza kuwa alienda nao, unapinga.
Ah, Zobu panda basi.
Ajibe kwako. Wewe kwani ulikuwa hiyo shule pia wewe?
Ayo.
Inaonekana wewe ndio ulikuwa prefect wao.
Wanafikiri nakwambia mimi ndo nilikuwa head girl. Ai,
Alwar Girls. Alikuwa anasema ahead of me, yes, but same high school. Alwar Girl. Walienda Alwar Girl. Hiyo issue hiyo shule iko wapi?
Tuchanganye tu.
Anti alikuwa prefect huko. Ehe. Siaya. Okay.
Sayaya. Tuweke hiyo video TV. Msiblock watu. Wacheni watu waselele. Kama mtu atukani, mwache kila mtu aspeak mind yake moderators. Sitaki mtu ablokiwe hapa. Hasa mkiblock watu alafu watu waende waangalie huko kwengine. Ai, hata nyinyi nanyi msiniletee.
Nani ana block? Tuna mute tu.
Mtu akitukana ndo amlipie. Kwanza wache nitoe watu wote wenye mmemute.
Wapigwe mute.
Tunaanza upya. Sasa hivi. Mwone haya. Mwone Lady Jacqueline wetu, lakini hapa Lady Jacqueline pesa imemtakatisha bwana huyu queen.
Hapa hata ndo alikuwa anakaa vizuri, sasa anakaa jangili. Amekaa huko milimani mpaka anakaa mtu tofauti.
Sasa muangalie.
Wa mamiwani yake. Yeye.
Ndo nimwambia, ndo nawaambia, alafu how coincidentally this woman hates Nyako with all her heart, na anamwambia akikufa siku ya grave yake ataitemea makohozi na ataenda ikojolee na aende atafute mwanaume aende amdinye juu ya grave yake. Eh? Coincidentally anamchukia tena na roho yake yote. How? Alafu akaenda akariposti hii ndo ameriposti. Someni, hajawahi kuwa relax, na ndo tunamuuliza Nyako, what is she hiding? What is she hiding? Alimfanya nini huyu dem? Atuambie, maybe it will make sense.
Jaribu kufikiria 7 years ago. Hii ilipostiwa lini? Tarehe ni lini?
Hii ni 2024 12 12 12.
So ilikuwa 2017.
Huyu dem
Nyako, fikiria 2017 ulifanyia nini nani?
ni mwanamke, lazima Nyako akifikiria atapata jibu. Na yeye apparently today ameeleza story yake. Mtoto wake wa kwanza ni 18, anasema angekuwa na watoto wawili, na akasema mwingine alipass, na akasema sitawahi Alafu Johnson akapanda akaanza kuniongelelea, mwisho akaanza kusema vile na matiti mazuri, akimwambia simama nini, akamdistract, umbea ikapotea tu hivyo. But alikuwa ameanza kujifungua, anaanza kuongea. Na yeye Ochot husema ana revenge ya rafiki yake mwenye ambaye Nyako alimfanya akalu
Ati anasemanga Nyako alibully rafiki wake mpaka mimba ikatoka.
Ikatoka, na pia yamesema mimba ilitoka.
Tukiuliza Nyako, rafiki ya au marafiki wako walikuwa nani, ama watu wenye ulipigana nao, because tukipiga tukiweka hata
Ah, Tiffy, skiza. Now listen here, Tiffy, there is something you're not getting. Of course, akisema hivyo haezi enda direct. Okay? So what this lady today said, mtoto alipata miscarriage, angekuwa na watoto wawili, alafu akawa yuataka kusema but it's like kuna kitu alikuwa anataka kuongea kuhusu huyo mtoto, then hiyo nyokofiro ikapanda ikaanza kumdistract, akasahau kuongea. Na unajua unifietunga Yolanda ni nani?
Kuna beste yao alikuwa anasemekana alikuwa beste ya Ochot ambaye alikuwa anaitwa Yolanda.
Sasa Yolanda Nyako alisema yamjua, hamjui.
Nyako ajui Yolanda, wakiinsistia Nyako because ona amesema hapa 7 years ago, si ndio? Tukirudisha nyuma 7 years ago kulingana na hiyo date 2024, that was back
E, huyo rafiki ni yeye, ni yeye ndo anajipigania vita huyu.
in 2017. Anti 2017 Nyako alikuwa anapigana vita na nani? Wapi?
Let me tell you something, Tiffy, now. Unajua kuna mtu anakujua lakini anakuja na pseudo. Ni rafiki yako, mlisoma pamoja, mmelelewa pamoja, ni my neighbors. Of course ukiona huyu mtu anakutukana na pseudo, si utaanza kumtukana? Si utamtukana, utamtukana, wewe unamtukana kwa pseudo, but yeye inamwingilia na real account. They forget that you have come with the pseudo. Ndo utasikia sometimes mtu anakuja na real account anakuambia ulinitusi, unashindwa nilikutusi wapi? Kumbe wewe ndo ulikuja na pseudo ukanitusi na mimi nikakukanyaga venye inastahili. Sawa. So how mnasema Yolanda ali lose pregnancy na yeye mwenyewe ndo amesema leo yeye ndo alipoteza huyo mtoto. Kwani nyinyi hamkusikia? Ni vile hamkumsikia nadhani. So huyu msichana I think alikuwa akimfinyanga Nyako na pseudo cause anamhate Nyako, labda akamjibu venye inastahili. Sasa yeye ndo alikuwa anajua Nyako ndo alikuwa ananitusi. Unajua kuna watu wako obsessed na ushetani, so anaichukulia na uchungu na kumbuka yeye sasa hiyo labda alimkanyaga Nyako na pseudo. Si kuna mtu alikuwa anakuja anatuelezea stori za Nyako na pseudo tukiwa Facebook, mmesahau? Akasema mpaka Nyako akaanza kusema ni dadake. Tukikuja huku TikTok tukakutana na Ochot sasa. So I think now she changed to be Ochot now to come and revenge to Nyako when she came on TikTok. Because Ochot tulimkutia TikTok, hatukutoka naye Facebook. Lakini Facebook kulikuwa na account ilikuwa inamtroll Nyako kisawasawa. Mpaka akasema huyu ni dadangu, huyu ni dadangu, mpaka ndo hiyo hiyo pseudo ikamforce Nyako kuanza kusema what happened with the sister. If you guys will remember very well on Facebook. Kama mnakumbuka vizuri, hiyo pseudo ilikuwa inamtroll, inamtroll, inaongea vitu za ukweli, inamuongelesha vitu za ukweli, inamuongelesha vitu za ukweli na ukweli, mpaka Nyako akasema enough is enough. Leo naleta story ya sistangu, what happened with my sister. I'm tired to be trolled by this pseudo and I guess is my sister. Nyako direct akasema ni sister yake. Ndo sasa Nyako akakuja akatueleza story ya sister yake, vile sijui mabwana vile walifanyana na mabwana nini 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 nini. So tulipovuka hii side, hiyo pseudo ilipotea. Tulipovuka hii side, hiyo side, hiyo pseudo tukukuja tukakutana na hiyo pseudo, tulikuja tukakutana sasa na Ochot. Ochot came from nowhere, guys.
Ochot came from nowhere. Masi ongea.
Anti, mimi nataka kusema unaona hiyo story ya Minuoi inaweza kuwa ukweli cause siku Nyako alikuwa anatuexplainia vile alimeet Minuoi after kumpotelea for some times, alimpata kwa live fulani akamuita na jina yake ya ukweli. Minuoi alishtuka akadrop mbio akaenda.
Tunaona na sudo saa hiyo with a pseudo, right?
Vile alitype tu hapo jina na alitype tu chini hapo kwa comment section kuandika tu jina yake ya ukweli, ati Minuoi alidrop tu mbio na kuenda, ati alishtuka.
Yes.
Nyako alikuwa anatupigia hiyo story.
No, oh, Nyako alimwandikia Minuoi.
Alimpata kwa live fulani akashangaa, na huyu si ni kama rafiki yangu fulani alinipotelea, tulisoma na yeye.
Okay.
Vile aliandika tu jina yake, Minuoi alishtuka na akapotea tu kwa hiyo live, akarudi baadaye akamwambia ati ni mimi ile tu. Sasa ndio saa hii najaribu kushikanisha hiyo story. It's true kama ni Ochot ni Minuoi ni true.
Nimewambia kuna pseudo, basi wacheni niwaambie, ilikuwa inamtrolingi Facebook mpaka inamwambia nakujua, unajua sista zako, akaiwataja oh, pu, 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 pu. Mpaka Nyako akachanganyikiwa akasema huyu ni sistangu. So Nyako started telling us about how yeye na sistake walikosana tukiwa Facebook. 'Cause hiyo studio ilikuwa inamuingilia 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 na vitu za ukweli na vitu za ukweli, mpaka anauliza hii pseudo ni nani? Ikiblokiwa anakuja na akaunti nyingine, akiblokiwa anakuja na akaunti nyingine, mpaka akasema enough is enough, leo wacheni niwaambie hii story, nimechoka kutroliwa. Ndo akakuja akaanza kutuambia story ya dadake. So aliporuka hii side sasa, Ochot ndo sasa alikuja kumrevenge huku TikTok, cause alikuja akaona Nyako ana grow big now, akakuja sasa let me revenge on her. Na sasa hii ndo revenge, anasema just got revenge on someone who did wrong 7 years ago. So kuna kitu huyu Minoi alimwekeanga nani, alimwekea uyetwaje huyu, alimwekeanga Nyako, na Nyako anajua labda because yeye si mtoto mdogo, lazima afikirie, ama maybe hakumfanya kitu, niyo Nala anasema ni wivu, cause wivu, kuna mtu anakuonya tu wivu naturally, anakuwa tu adui yako, yani hata akiambiwa chukua kisu maliza huyu mtu na hakuna mali utapelekwa, anaweza fanya, anaweza fanya. Guys, we are talking based on what tumeweka picha ya Minuoi hapa na ile picha ya Ochot wakati alijiexpose kwa nani, kwa Lady Jacqueline, tukazicombine. That's why we're saying it's Minuoi. Hatutaki kujua eti oh, it's a group of people, hatujawaona au group of people, hapana.
Alafu anti, nikiongezea kitu ingine, unaona sasa,
Hata kwa hao group of people hawavai miwani. Huyo Minwoi ndo nimemuona na hizo miwani.
anti, nikiongezea kitu ingine, unaona sasa hiyo siku after Nyako amefungua sasa hiyo siku after Nyako amefungua live akakuja kuanza kutuambia vile amekutana na rafiki yake wa kitambo Minuoi akajoin kujoin, anasema ati ajui Nyako, ati ndio nimekuona tu leo, ati ulikuwa umenipotelea, kitu kama hiyo.
Endelea Masi.
Ati na nimekuwa Nyako anasema ati na ni gifta tu mkubwa hapa TikTok, mnamjua tu. Alafu yeye anasema ati ajui Nyako, ati hajawahi msikia.
Haya, usisahau, ngojeni niwakumbushe story ya Ochot na Minuoi ni beste ya Diana, Diana Rose. No, no, no. Thank you. Now I get the answer. Mnakumbuka Minuoi alileta backyard ya Diana akaitumia kama screen saver. And I remember that day ilikuwa kwa live yangu, nikamuita nikamuuliza, akasema yes, hapa ni kwa Diana, muite Diana akatae.
Them days Diana alikuwa akikujaga kwa platform yangu, Diana akaniandikia kwa inbox, huyo mwanamke hata sitaki kuongea naye, hata usiniongeleshe kuhusu huyo mwanamke. I will deal with that woman in an appropriate way. Diana aliniambia hivyo. So alimwambia Diana, mimi nimesema Diana, this is your backyard. Na imagine ilikuwa ni backyard ya Diana. Na ilikuwa ni Ochot amekuja. So I think hapo ndo walianza kwenda kumchunguza and this is what they got. Niweke.
There were two waves from UK, no, one wave from UK, two waves from Kenya, two waves from Germany. So we started brainstorming na Diana, who could these people be? UK, since so many people have been talking about Lady Jacqueline, it could be that it's Lady Jacqueline, maybe also in this account. Germany, who could it be? Tukasema, anaitwa Diana akasema, there's a time it's like even Choku was also part of this account. So tukasema, okay, and who is the second person in Germany? Could it be the same Nyako playing a trick on us? And nikasema, I doubt it's highly Nyako. Why would Nyako go to an extent of even frustrating herself? And then who are these people from Kenya? And we could not figure out. So, of course, this guy then went ahead, he did this, and he got Ochot's account. And one thing that I need to put out there, unaona venye sahi the name that came out from that account was Brenda Lona. And I remember repeating, I remember there's a time Boscan came online and said that, no, it's not Brenda Lona, the name is Nancy. Nikasema, but as long as whoever opened the account, kama alifungua
Haya. Unasikia? The name was jamani, kwani niko peke yangu kwa hii live? Ama
Ona.
akasema Boscan akasema no, the name is Nancy. Mmelala kwa class.
Anti rudia. Nilikuwa kwa simu saa hiyo.
Mko kwa mnalala.
Sorry teacher. Pull back again.
Okay. Haya, nimerudia.
out there. Unaona venye sahi nimefungua account yangu na ati what? Anyone can open an account with any name. The name that came out from that account was Brenda Lona. And I remember repeating, I remember there's a time Boscan came online and said that, no, it's not Brenda Lona, the name is Nancy. Nikasema, but as long as whoever opened the account, kama alifungua na jina Brenda Lona, we don't want to know. But at the end of the day, that is what was found there. So we were supposed to give Boscan. In fact, Boscan, I then nikauliza Diana, so who is supposed to like, cause mimi sitaki kujulikana TikTok. Hata Nyako sitaki ajue mimi ninamsaidia. So ni nani anaweza, hata nikipata identity ya Ochot, ni nani anaweza toa identity ya Ochot? Tukasema Boscan that time was supporting nani? Was supporting Nyako. Tukasema I think Boscan would be the best person to blow this whistle. Unaona? So we went ahead and gave Boscan Ochot's identity. So when we gave Boscan Ochot's identity, we told Boscan to first wait and see if we can, because you know, you cannot just come online and say Lady Jacqueline is part of this, Choku is part of this, what, what, what. We told Boscan, you ngoja kidogo tuone if we can get any messages that implicate Lady Jacqueline or Choku or what. But then this guy said that it would be so difficult to get all this information. The only thing anaweza fanya venye nilikuwa nimemrequest ni just giving us the name of this particular person and the face. So we did that. Tukaambia Boscan angoje. Kidogo kidogo Boscan wakakosana na nani? Wakakosana na Nyako.
Nimeishia hapo. So huyu Nancy ni mwerevu sana, alifungua account specific to be Brenda Lona kumpiganisha Nyako na ndugu zake, but they amesucceed because Nyako amekosana na ndugu zake. What? What? Jamani, Tifu utashikilia hii live kidogo, ninaenda kujisaidia jamani, na ninaenda kujisaidia jamani, haja kubwa na mpaka niende nikaoge.
Jameni, mtume request mtoe maoni wenye wako huku chini.
Ni maoni kidogo, nikuje, nitakuja, nakuja.
Tumeni request, kujeni mtoe maoni. Yes, njooni mtoe maoni.
Mwenzenu nimeshikilia mashonde, kisa na maana ni udaku, ije kukunyia kitanda no. Ndo nimeenda, nakuja, nipateni kama hafa nao.
Judy yupi?
Ah, siwezi block mtu ajetusi. Kila mtu anatoa maoni yake. Sijui huyo mzungu ni nani mwenye ako hapo. Hata wewe Instagram tuma request uongee. Ananiuliza tu mrasta ni nani? Hii ni ya lini? Waya, wacha nijitumie huku kwingine. No, Mercedes alibadilisha jina na miaka. I don't know. Probably for paperwork. Juu yeah, we all know it was Jacqueline akabadilisha.
What are your real names?
We are still civil. Yeah. When I get John, it will be civil John Madako.
What are your real names?
Don't ask me questions.
Why not? You can be asked questions. You've come to a platform where people interact.
Well, I choose not to answer Rototank.
Now, oh, please, my dear, you're gonna take peleka
I'm here to address.
Huku akituma barua labda si tuisome tu kama storybook.
ujinga wako huko takataka.
Sekesha.
Peleka ujinga huko, useless.
Hapa ni kama alikuwa amepanda kwa live ni ya nani hapa? Live ilikuwa ni ya Ati, walikuwa Magitacha na mdada.
We are still civil.
Akapanda na account inajiita Civil Madhako.
Yeah. When I get John, it will be civil John Madako.
What are your real names?
Kuja tu utoe maoni.
Don't ask me questions.
Why not? You can be asked questions. You've come to a platform where people interact.
Well, I choose not to answer Rototank.
Now, oh, please, my dear, you're gonna take peleka ujinga.
I'm here to address.
The audacity yawa. Hey.
The audacity
Oh.
is so low. You are not supposed to sit on this platform. Hey, Ati, you are sitting with this person. You want us to have a conversation with this person? This dimwit? Like, seriously? This brainless idiot that think that she's the best cookie in the box? Please, my friend.
Mtaniua, aki mtaniua hii TikTok jamani. You guys are gonna kill.
Ay, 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 ati, ati, ati,
Mtaniua.
Hebu kanyaga Don the Con.
ati, My friend, don't even think about it.
Nimeona Don the Con hapa.
Please, you little airhead. Go and hang out in places where people with small pea brains like yours hang out. Do you think you can sit here and have a conversation with me? Really? Taka taka. Hata nili block, I blocked the idiot huko nini? Hiyo platform yenye tulikuwa. Hmm? Ngoja kwanza nijibu mwingine hapa amekuja hapa. Kwani hata wajuangi mimi ni moderator hapa? Ala, mnaotanga? Kwani moda ametoa hiyo comment? Ah, unatoa comment haraka aje kabla sija nini mtu, sijapasha mtu. Ah, ai,
Please, and first of all, one of the things you need to work on, please, because I know that you're an airhead, is your vocabulary and your spelling. If you are going to address me in English, I want you to make sure you can use the right spelling, okay? Check your vocabulary. I need to understand what you're writing. You woman who has no respect for herself, you even have insecurities. You can't even call yourself by your name. You're calling yourself the name of a man who goes wiggling his ugly dick on TikTok. That you are owning a name of a man like that. Useless. Na sita
Unajua hii account inajiita Judy Obiero imeinsist hapa Ochot sio Minuoi. Username yake inaitwa Legibon. Huyu sio Nancy. Nancy, wewe ndio umekuja na hiyo account inajiita Judy Obiero. Imagine username inaitwa Legibon.
mute, utakaa hapa, umesikia, so that I can school you a thing or two about your insecurities. You pick low quality cheap men and you think you can address me, my friend.
By the way, that's the lady that had a fight yesterday with Nani. They were fighting over you platform ya big huyo na M.
But then I've seen her fighting for a useless man on this platform. Like she's fighting for men and then she thinks I'm in her league. She goes screaming and wiggling her boobs all over, thinking that's the best thing that ever happened in 2024. And she's coming here to address me, my friend. You're going to have to check yourself first. And first of all, own your name. Find an identity. Find out who you are first before you sit on a platform to try and address me. Hey, yawa. Dhako ma wiye ng'ich ka pera nguro. Ibe biro ni dwa address. Shit.
So, D, do you know the reason why Baba D alikuja akasema ati M should start living within her means? Number one, alikuwa kila wakati anamsumbua ati ampatie pesa.
There's something wrong.
Hao walipotea, ilikuwa tu hapo wakianza wakachange topic.
Utapeleka.
We are still civil.
Yeah, when I get John, it will be civil John Madako.
What are your real names?
Poa time.
Don't ask me questions.
Why not? You can be asked questions. You've come to a platform where people interact.
Well, I choose not to answer Rototag.
Now, oh, please, my dear, you're gonna take peleka ujinga wako huko takataka.
I'm here to address.
Peleka ujinga huko, useless.
The audacity yawa. Hey!
Hapo wakaangushwa. Hapo walikuwa wamekuja na account inajiita.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.